For the public consumption. Gene Man is here.
Wakati akiwa katika upepo mzuri wa kufanya makubwa upande wa muziki Tyla, kuna hili kubwa ambalo limeweza kumkuta na hivyo kumpelekea kucancel tour yake ya kimuziki ambayo alipaswa kuifanya kwa mwaka huu 2024. Hiyo ni UK and Europe, lakini pia North America, na tour hii ya Tyla ilipaswa kuhusu katika maeneo takriban 34. Na kupitia kwenye ukurasa wa Instagram siku ya jana alithibitisha hili ya kuwa amepatwa na tatizo la kiafya, hivyo amecancel tour hii. Alishare hii official statement ambayo inasema, "My Tigers, nyinyi nyote mnafahamu kuwa hii ni moment ambayo mmeweza kunisaidia pakubwa sana kutoka kwenye ndoto kubwa niliyokuwa nikiota, na ninashukuru kwa makubwa ambayo yameweza kunitokea kwa mwaka uliopita ambao umeweza kubadili makubwa sana kwenye maisha yangu, na shukrani zangu hazitowatosheleza kwa upendo ambao umeweza kuonesha na kunisapoti, furaha, vicheko na ushindi. Kutokana na hili kubwa ambayo nimekuwa nikilipitia kwa siri, nimeona vyema kulishare nanyi hii leo. Kwa miaka iliyopita nilikuwa nikisumbuliwa na tatizo la kuhisi maumivu katika mwili wangu, na suala hili limeweza kuchukua nafasi pakubwa kwa sasa kwa kuendelea kuniathiri licha ya kukutana na madaktari na wataalamu mbalimbali, lakini tatizo hili limezidi kuwa kubwa kwa upande wangu. Nimekuwa nikihisi maumivu pakubwa sana. Ninasikitika kuambia hili kwa sasa na pia kutangaza rasmi kuwa nimecancel tour yangu ya kimuziki, na hii ni kutokana na wataalamu wa kiafya kunitaka nifanye hivi. So hivyo sitojihusisha na festival zozote ama tour ya kimuziki. Hii ni kwa ajili ya mapumziko na kujiweka vizuri kwa ajili ya kukaa sawa kiafya. Maneno pekee hayatotosha kueleza ni kwa namna gani nimeweza kuchukizwa na hili ama kutokufurahia kwa kilichonitokea, lakini mfahamu tu mimi pamoja na timu yangu tunajitayarisha ama tunaweka mambo sawa. Pale ambapo nitakapokuwa nimepona nitarejea kwa nguvu zote na kukutana ninyi na kuwapatia kile ambacho nimekuwa nikikitayarisha tangu muda. Kisha mwisho akaweka wazi kwa wale wote ambao tayari walikuwa wamekwisha kupata tickets zao kwa North America kuelekea tour hiyo, basi automatically watarejeshewa na tukua refunded kiasi cha fedha ambacho wamekwisha kukitumia kwa ajili ya kupata ticket, na kwa hiki ambacho tayari amekithibitisha huenda tour hii isitokee kwa hivi karibuni. Msanii huyu ambaye alihit kupitia single Water alifanya vizuri kwa mwaka 2023 na kumpa mafanikio makubwa sana, ikiwemo kuweka record kama miongoni mwa single chache za wasanii wa kike ambao zimekuwa na streams wengi upande wa Spotify. Lakini sio hivyo tu, kushinda tuzo ya Grammy na kuwa recognized kama msanii wa kike kutokea Afrika ambaye yupo kwenye soko la kimataifa kwa sasa. Hii ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.